Maandalizi kabambe ya sikukuu ya Krismasi yanaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu, huku viongozi wakiwatembelea wagonjwa katika hospitali mbalimbali mjini Eldoret. John Wanyama ana taarifa hiyo.
Wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi na ile ya Mediheal walipata wageni wasio wa kawaida ambao walieneza tabasamu kwa njia ya aina yake.
Great Christmas of tomorrow. We are all together in the spirit. Even somebody of you, of our people who are not well in the hospital, we are in the spirit. We pray God wherever we are, and God will heal us. We know patient prevents, doctor treats, and God heals.
Naibu wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno aliwatembelea watoto wanaougua saratani huku akitamaushwa na ongezeko la idadi kubwa ya watoto wanaougua saratani katika maeneo haya yanayoendesha kilimo humu nchini. Chemno akiitaka serikali kuangazia kwa kina ongezeko la ugonjwa huu miongoni mwa watoto.
As a result of that ruling, that certain chemicals we use in our farms have a potential of harming us. And that's why I've seen with the number of children we have here coming from rich agricultural areas, that there could be a link between the chemicals used in the farms and cancer.
Aidha, amemsihi Rais Uhuru Kenyatta kutangaza saratani kama janga la kitaifa huku akitaka kuwekwe sera za kuwanusuru Wakenya kutokana na kemikali hatari zinazotumiwa kwenye kilimo cha vyakula.
And specifically, I'm urging the president to declare cancer a national disaster. The rate at which we are burying people in Uasin Gishu, the rate at which we are seeing sick patients, it's not just business as usual. Cancer wipes out wealth in a home and in a community. The issue of agrochemicals, and also to put more money into the study to see what is the relationship between the cancer that we are seeing in children and adults and agricultural practices that we are undertaking.
Upande wake, mbunge wa Kesses Swarup Mishra amewataka Wakenya kuwa waangalifu msimu huu wenye pilka pilka nyingi, hasa wale wanaosafiri ili kuepuka ajali.
I request all the drivers, both private and public, professional, amateur, and the vehicles should be driving without any influence of intoxication or influence of any addictives. And also we should follow the rules and regulations of the traffic properly.
John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.